Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mi nataka tulidiscuss hili. Nataka niweke simu pembeni ili tulidiscuss. Nakumbuka mimi kuna kipindi nilikuwa ninavaa sana t-shirts, cape na suruali, raba nini. Comments zikawa nyingi kwenye page. Unavaa kiume sana, watu hatupendi hivyo. Upande wako kuvaa hivi, familia inachukuliaje? Lakini pia mashabiki wako wanaongeaje kuhusiana na mavazi ambayo unapendelea sana kuyavaa?
Kwanza mimi familia yangu sio familia ya Kiswahili, ni familia ambayo afu mimi sijaanza kuvaa hivi nikiwa daa. Mimi nikitoka nyumbani, mimi nipo hivi. Kwa hiyo swala la familia yangu wala haliwaumizi kichwa. Yes. Lakini eti kwa sababu eti mtu wananichukuliaje? Kwa maisha huwezi kumridhisha kila mtu. No matter what. Leo nimeposti picha yangu, nimevaa ushungi kwenye peji yangu. Ukienda kusoma comment, watu wakwambia hujapendeza, bora uvae suruali zako, sijui nini na nini. So unagundua kwenye maisha hupaswi kumlazimisha mtu akuelewe. Umenielewa? So to me, kwangu hainiumizi, hainikeri. I feel proud, I feel happy ninavyokuwa kwenye muonekano wangu, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunipangia mimi nivae gauni au nivae sketi. Yaani kwa level ambayo nimefikia, kwa maisha yangu ambayo najiendesha mwenyewe, kwa fedha yangu, kwa kila kitu changu, hakuna mtu ananipangia. Mimi ukiingia kwenye kabati langu, utakachokutana nacho labda utakutana na mabaibui. Ndio nguo za kike ambazo nazimiliki. Sketi nishavaaga shule ya msingi na sekondari. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anaponiuliza ushakuvaa sketi, nishavaa ndiyo shule. Umenielewa? Lakini ukiingia kwenye kabati langu unakutana na jeans, t-shirt, maraba na nini. Hayo ndo maisha ya Kay Mziwanda. Na huyu ndo mimi. I don't fake my life. Na wala sijisikii vibaya. Yaani I feel proud vile ambavyo mimi nipo. Kwa sababu watu wanasema mavazi si kitu kwa mtu. Unaweza ukavaa ukajistiri na nini, lakini mwisho wa siku watu wakikaa wakihistoria habari zako wanashika vichwa. Umenielewa? Yes. Kwa hiyo watu wanasema huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu, sana sana utaona miti na majani. Ili uone msitu lazima utoke nje ya msitu ndo utauona msitu. Kwa hiyo watu wengi huwa pia wanawatazama watu wakiwa ndani ya msitu. Huwezi kuwa, yani watu wanamjaji labda Kay Mziwanda au sijui nani, labda kwa sababu anavaa hivi na nini, wakiwa ndani ya msitu huwezi kumuona Kay Mziwanda. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi wala si feel bad kwamba watu wananizungumziaje sijui na nini. My dear, ishi maisha yako kwa sababu huwezi kumridhisha kila mwanadamu. Yaani ishi vile ambavyo unaishi, ukiishi unakuwa uko happy. Sijui umenielewa? Yes, kwa hiyo ishi ambavyo wewe unataka kuishi. Mimi nimejichagulia kuishi hivi. Na wala sipati shida yoyote. Na wala labda mtu labda anazungumza sijui hivi na hivi, labda mimi vitaniumiza. Wala haviniumizi kwa sababu ni maisha yangu na hayo maneno naishi ndani yake. Yaani ninayaishi na nimeyazoea. Kwa hiyo kama mtu ni mgeni kidogo utapata shock. Lakini mtu kama mimi ni vitu vya kawaida. Kwanza mimi nisiposemwa sijisikii raha. Raha ya mimi najisikia raha nikipita sehemu niache mjadala. Dada mzuri anavaa hivi sijui na nini, atakuwa hivi. Yaani najisikia raha yaani mimi nikiposti picha yangu nimevaa jeans yangu na t-shirt na raba, alafu sijaona matusi mle, I don't feel happy.
Amani.
Yaani natamani nikutane kidogo watu wanabishana kwenye peji yangu. Yes, ukiona usemwi ujue una kitu. Watu wanasema ukiona unazungumziwa ujue kuna kitu umewazidi. Yes, ila ukiona usemwi ujue ushtui. Mimi nashtua ndo maana nasemwa. Yeah.
Sawa sawa. Bana, ukiona unazungumziwa hakikisha ujue kuna kitu kinawashtua.
Yes.
Na ndio maana nakuzungumzia kwa mujibu wa Kay Mziwanda na watu wengine. Hata mimi pia nasema hivyo hivyo, mnavyozungumza huko ni kwa sababu unawashtua, alafu kuna kitu kinawaumiza sana. Endeleeni kuumia ila nawapenda vile vile. Kay, mimi nataka nikuulize hili limekuwa ni janga kubwa, ni janga kubwa ambalo mimi nimeliona kwenye page yako ya Instagram.
Hatumalizi tu
Watu wamekuwa wakidoubt sana kutokana na hawajawahi kuona ukiposti mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye.
mahusiano.
Yes.
Mapenzi hayo.
Najua umepitia, umeona Kay ana date na nani, status yako ya mahusiano, wanataka kumjua shemeji yao.
Mahaba.
Imekuwaje kwa wanataka kumjua shemeji yao?
Yaani wao kama wakina nani sasa? Sasa mimi sio mtu wa hayo mama, sio shida zangu hizo bwana. Mimi niko single.
Uko single?
Alafu na enjoy. Ushasikia ile nyimbo mwenzenu niko single na enjoy. Huyo ndo mimi. Niko single, serious kweli. Niko single.
Kwa hiyo Kay hajawahi kudate na mtu yoyote?
Yeah.
Niko single.
K tangu ulipozaliwa.
Labda kibaba baba huko tulicheza kibaba baba huko zile kombolela na nini.
Jamani, ni maneno ya K sio yangu. Lakini tangu upate ufahamu wako.
Na akili zangu sikumbuki.
Sawa. Ni kipi ambacho unakifikiria, kwa sababu wanasema mwanamke anatakiwa awe na mtoto, mwanamke anatakiwa kuolewa na nini.
Yeah.
K kajipangaje kwenye hivi vitu?
Nafikiri kitu cha kuolewa ni kitu cha hatma ya maisha ya mtu. Yaani ukishaingia kwenye ndoa umeingia kwenye hatma ya maisha. Hivi ni vitu ambavyo vipo na naamini kitakuja kutokea, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kama watu wanasubiria niolewe, watasubiri sana. Yani
Kwamba bado hata mpenzi hujampata.
hata wewe wakumpenda pia bado. Kwa hiyo wale mashabiki ambao wanatamani kuona wavumilie, kama wanatamani kuona wavumilie mpaka ambapo. Lakini vitu vya kuwa na mtoto na familia ni jambo jema. Kuwa na familia, kuwa na kwako na nini ni vitu ni jambo jema, lakini usikurupuke tu eti kwa sababu Amina ameolewa na wewe ukaolewe. Na hii sio kwangu tu, binti yoyote tu yule. Yaani usiolewe kwa sababu Mwajuma ameolewa. Yes. Kwa hiyo swala la kuolewa ni swala kubwa na swala la hatima ya maisha ya mtu.
Okay, kuna hii inaumiza sana kichwa watoto wa kike. Wanafikiria umri sahihi wa wao kuwa kwenye ndoa ni upi?
Nafikiri kuwa kwenye ndoa kuhitaji umri, kwa sababu ukirudi kwenye vitabu vyetu vya dini, Mtume alimuoa Bi Hadija akiwa na umri wa miaka 40, Mtume akiwa na umri wa miaka 20 bila shaka. Kwa hiyo hakuangaliagi umri, muda wowote unaweza kuolewa unapohisi, yani pale ambapo umeamua kufanya maamuzi na unaona hapa nipo sawa na tayari mambo yangu, yani kama umeshafanya vitu vyako vyote unaona viko sawa, umempata mwenza wako, mmeendana, basi olewa. Ila sisi tupo tunashuhudia ndoa za watu
Sisi bado tupo bwana, tunaendelea kushuhudia ndoa zenu. Yaani mimi hapa na ndugu yangu K hapa Mziwanda tutaendelea.
kabisa. Siolewi leo wala kesho, sina huo mpango kwa kweli.
Sijakusikia. Kuna kile ambacho umekizungumza mwanzo.
Siolewi leo wala kesho, sina mpango wa kuolewa kwa sasa hivi.
Mimi na ndugu yangu K Mziwanda hatuna ratiba.
Hatuna huo mpango kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kabisa. Na ni lazima tujipange kwanza, hatuwezi kukurupuka. Na tumeshakubaliana hakuna umri sahihi wa kuingia kwenye ndoa.
Wa kuolewa muda wote unaolewa. Muda wote tu. Kama umempenda, umekutana, mmependana, unaolewa tu. Kwa tusipangiane.
Sawa sawa, tusipangiane jamani.
Yeah.
Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Tulikuwa na K Mziwanda na tumepiga naye story kuhusiana na maisha yake, and you heard conductor wa kike ni Kipengele, na yeye amezungumzia struggling za kuwa conductor na mpaka hivi leo tunavyomuona amepitia vingi, even though kuna baadhi ya vitu ameviweka kiuwazi kabisa.
Kabisa.
K ni mtu ambaye amepambana na sasa hivi K ana maisha yake, anaendelea kuonekana na tunaendelea kumuona.
Ila bado nakaa Uswahilini.
Akukaa Uswahilini kawaida.
Mimi nakaa bado Uswahilini. Sina baya. Na sihami leo wala kesho.
Kwani subiri K. K, subiri tu discuss ile, kwani kukaa Uswahilini kunachukua nini hapa kati? Yani inatakiwa uweje, uwe kwenye level gani uame Uswahilini?
Unajua title yangu jinsi ambavyo ipo kwenye jamii na mazingira ambayo naishi, watu wengi huwa mimi hata mashabiki wenzangu wananiambia, sisi tunajua unakaa labda Sinza, Masaki.
Okay.
Naambia wewe, mimi mtoto wa Magomeni Uswahilini, ukija Uswazi pale unanikuta pale mtoto wa Magomeni. Na sihami leo wala kesho, nipo sana. Usifosi maisha. Yaani usitamani kukaa Masaki wakati uwezo wako wewe ni wa kukaa maeneo ya Tandale, utauponza.
Utauponza. Kwa hiyo msije mkalazimisha jamani. Sisi ni wa Uswahilini na tunaendelea kukaa Uswahilini. Hii ni Magomeni na hapa ni mtaani kwa K, tumekuja kumfuata. Thanks for your time.
Oa baba.